Chimbuko la ujumbe huu ni matukio na matokeo ya kutisha katika jamii zetu. Mimi naitwa Stephen Nguta. Inafikirisha na kuvunja moyo, hata kiuno inaweza kuvunja. Pandapo mbegu vune mchunga, na badala yake mchicha shambani. Inafikirisha na kuvunja moyo, pia mguu inaweza kuvunja. Pandapo mbegu vune mchunga, na punde si punde mchicha kondeni. Chunga hasira na madhara yake, kwani daima huwa ni hasara. Sikate shamba, sikate michicha, bali kavae roho ile ya paka. Ajapopigwa, ajapojeruhiwa sana, hafi haraka. Weza kuta mpanzi akatakata shamba, pia michicha kwenye shamba lake. Kifuatilia wenda si wazimu, wala mihadarati navyodhani wengi. Kumbe ni ufunguzi wa ile sava iliyofichwa shambani Edeni, kwamba mechi mabao zote zilichezwa na kufungiwa kule ugenini. Inafikirisha na kuvunja moyo, hata kiuno inaweza kuvunja. Pandapo mbegu vune mchunga, na badala yake mchicha shambani. Chunga hasira na madhara yake, kwani daima huwa ni hasara. Sikate shamba, sikate michicha, bali kavae roho ile ya paka. Ajapopigwa, ajapojeruhiwa sana, hafi haraka. Mababu nyanya zetu wa zama zile, na umakachinja wao shamba walilima, nazo mashamba zao ziliotesha kile alichokipanda mpanzi. Japo kuna shamba ziliotesha kile alichokipanda jirani, yote ilikuwa ni sambamba na mipango ya jamii. Kituko ni shamba zetu zile za kisasa, tena zenye hatimiliki. Muziki wake ni ule ule, lakini mdundo tofauti. 2 na 1 siku zimegonga, panzi mbioni kupanda udhunga. Kumbe fundamento zilikwisha rambwa, na mchicha kafunga bao. Hebu fikiria kisha jiulize, kale ka ubavu Mungu alichomoa, bado kanaweza kufikia moyo, asinge katoa vingekuwaje? Hebu Fikiria kisha jiulize, kale ka ubavu Mungu alichomoa bado kanaweza kufikia moyo, asingekatoa vingekuwa.